Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, mimi nakwenda kwa jina la Pablo_Montana. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa ambayo inahusiana na suala zima la muungano. Nikisema muungano namaanisha ile siku ambayo Wazanzibari wanasherehekea kumuondoa sultani ambaye alikuwa akiongoza kule Zanzibar miaka ya zamani sana, ambapo mnamo mwaka 64, mwaka 1964 ndipo serikali, ndipo wale wana mapinduzi walipoiondoa serikali hiyo ya sultani ambayo ilikuwa ikiongoza Zanzibar. Lakini sasa kutokana na swala hilo basi ni kwamba kila mwaka mnapofika tarehe 12 Januari ni siku ambayo Wazanzibari huwaga wanasherehekea mapinduzi, inaitwa Mapinduzi Day. Lakini sasa ni kwamba kwa mwaka huu na kila mwaka huwaga wakiwa wanasherehekea sherehe hizo ni kwamba wanaletaga watu tofauti tofauti kwa ajili ya kusherehekea. Kama mwaka jana ni kwamba kuna wasanii walienda kule wakina Shetta walienda kule kuperform, bila kumsahau yule Mpemba mmoja anajitaga Mpemba mmoja hapa, si mwingine namzungumzia yule jamaa ambaye ameimba ule wimbo wa Zungusha. Bwana, hapa namzungumzia si mwingine bali ni Nedy Music. Ni kwamba kwa mwaka jana walienda wakina Shetta, Nedy Music na wasanii wengine mbalimbali kwa ajili tu ya kusherehesha sherehe hizo za muungano. Lakini kwa mwaka huu bwana, ni kwamba hata rais mwenyewe wa jamhuri pia alikwenda kule kwa ajili ya kufanya ziara kidogo, na ametembelea baadhi ya hospitali na kuzungumza na wananchi direct face to face. Hicho ni kitu kizuri sana, salute sana kwake. Pia vile vile ni kwamba kwa mwaka huu katika swala zima la burudani ni kwamba King himself Ali Kiba, namzungumzia Ali Salehe Kiba, bwana King Kiba naye alikwenda kule kwa ajili tu ya kufanya ya kusherekea au kusherehesha zaidi hizo sherehe za maadhimisho ya mapinduzi kule Zanzibar. Na kiukweli ni kwamba show ilikuwa ni nzuri mno. Mapokezi ya Ali Kiba kule Zanzibar yalikuwa ya aina yake kiasi kwamba ni kwamba hata gari yenyewe ilikosa mahali pa kupita na watu walijaa mno, na wakati ana perform vibe lilikuwa liko on top, yani at the peak. Ni kwamba watu walikuwa wana bang vibaya mno, hakuna mtu ambaye alikuwa ametulia. Kiukweli inaonyesha kabisa kwamba Wazanzibari wanamkubali sana Ali Kiba na walishow love kweli kweli, na hicho ndicho ambacho kitu kimetokea. Na Ali Kiba mwenyewe siku hii ya leo, masaa machache yaliyopita, ameweka post katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha kile kilichotokea kule katika sherehe za mapinduzi huko mjini Zanzibar. So hiyo ilikuwa ni kitu fulani hivi kizuri sana na inaonyesha kabisa kwamba Zanzibar wanamkubali sana Ali Kiba. So ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako kuhusiana na hilo. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingine kibao kama hizi. Hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia hakikisha una like, una share na kucomment. Pia usisahau kunifollow kupitia ukurasa wetu, kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz. Bwana, mimi naitwa Pablo Montana, nyuma ya kamera si mwingine ni Popa the Boss. Tukutane katika video inayofuata. Your boys out.